Hamjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunaendelea kujifunza wakati uliopo na tutaangalia umoja na wingi katika nafsi ya kwanza. Kwa hivyo tulisema kuwa wakati uliopo unasimamiwa na kiambishi na tunasema kuwa unaonyesha kuwa kitendo kinatendeka sasa. Wakati sasa, sasa, wakati uliopo na ni sasa. Kwa mfano tukasema ninainua mkono juu. Sasa mkono wangu uko juu. Kwa hivyo nitasema ninainua mkono juu. Mwalimu Damaris anafundisha. Kwa kipindi hiki ambacho kinaendelea sasa, Mwalimu Damaris anafundisha Kiswahili. Kwa hivyo basi, hebu tuangalie sentensi, mifano ya sentensi katika wakati uliopo, umoja na wingi. Mimi ninasoma. Sisi tunasoma. Kwa hivyo tazama hapa, mimi katika umoja inabadilika na kuwa sisi. Katika sentensi yetu kiambishi ni kinaonyesha kuwa ni umoja, lakini kinabadilika katika hali ya wingi na kuwa tu. Kwa hivyo ni inabadilika na kuwa tu kuonyesha wingi. Ndio maana tunasema mimi ninasoma, wingi ni sisi tunasoma. Mimi ninaruka, sisi tunaruka. Mimi ninaruka, sisi tunaruka. Mimi ninacheka, sisi tunacheka. Mimi ninacheka, sisi tunacheka. Mimi ninalala, sisi tunalala. Mimi ninalala, sisi tunalala. Mimi ninakula, sisi tunakula. Mimi ninakula, sisi tunakula. Mimi ninaketi, sisi tunaketi. Mimi ninaketi, sisi tunaketi. Mimi ninacheza, sisi tunacheza. Mimi ninacheza, sisi tunacheza. Mimi ninapika. Mwangalie mama huyu hapa. Mimi ninapika, sisi tunapika. Kazi ya ziada. Tumeambiwa andika sentensi hizi kwa wingi. Kwa mfano, mimi ninalia. Wingi wa sentensi hiyo itakuwa sisi tunalia. Kumbuka mimi ni kwa hali ya umoja, inabadilika katika hali ya wingi na kuwa sisi. Ni tulisema ni kiambishi ambacho kinasimamia hali ya umoja. Kwa hivyo kinabadilika katika hali ya wingi na kuwa tu. Ndiyo maana tunasema mimi ninalia, sisi tunalia. Kwa hivyo tusome sentensi hizi kwa pamoja, alafu baadaye utaziandika kwa wingi. Mimi ninaomba, mimi ninatembea, mimi ninakimbia, mimi ninachora, mimi ninaandika. Kwa hivyo fanya kazi yako ya ziada, mpe mwalimu wako akusaishie na mufanye marudio. Hadi wakati mwingine, kwa heri.